Sasa hilo da, yaani nakwambia huku kwenye nanili huku, lakini sio mbaya.
Mhm. Ndio.
Sasa ni mambo ya haja hayapenda.
Ehe.
Tukiwaita hivi hivi hamjisi mnakuja na project zenu tunauaua hapa hapa.
Umo umo. Sawa.
Karibu sana bwana Kisoli bwana.
Nashukuru. Sasa baada ya mambo haya mengi mengi kutokea na nini, mimi hii project naweza kusema kabisa ni ya kwangu binafsi.
Okay.
Nimekuwa na kampuni nyingine inaitwa Comedy Hub.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa na train comedian, nawafundisha sio comedy tu kupanda kwenye stage, lakini pia biashara, jinsi ambavyo wanatakiwa wawe, jinsi ambavyo wanaweza kufanya kazi yao.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Sababu tulikuja kugundua pia kuna namna ambavyo sanaa zetu za bongo takribani zote tunaingia tu kokote, yaani mtu anaweza akaingilia kutokea njia yoyote, mtaani, kwa kushikwa mkono, kwa kupendelewa, yani akaingia tuna akawa msanii.
Mm. Okay. Yeah. Yeah. Mm.
Na ndio inayotuletea shida sisi. Tunafika sehemu wote tunakwama, tunaanza kuulizana Grammy inakujaje?
Mm. Mm.
Kwa sababu ya kwamba mtu tunaingia kiholela sana. Ndio nikasema no, mimi nitajitahidi kwa nafasi yangu huku kwenye comedy, walau watu kwa sisi ambao tumeshapita kwenye engo 1 2 3 tu tunakaa tunaambia oya, rafiki zangu, si mnapenda hii kitu?
Mm.
Kwanza tuliza pressure, usiwe na haraka.
Yeah.
Umaarufu ni matokeo ya mwisho, ijue kazi.
True.
Alafu umaarufu una mzigo wake, unajiandaa.
Mm. Mm.
Sababu kuna watu wanaathirika hapa kiakili, wanaishi maisha sio ya kwao, kwa sababu wanaamini kwamba mtu maarufu lazima ujitutumue mpaka unashangaa na asalimia hadi ndugu zake, sio eti ni mtu maarufu.
Mm. Ndio. Mm.
Nikasema hapana, tutakuja na hii project Comedy Hub Class 2026. Kwa kuna watu ambao wako trained kwenye comedy na kila kitu, na nimewaandalia show ili kwenda kuonyesha watu kwamba kitu tulichokuwa tunajifunza ni hiki.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo watafanya tarehe 7 mwezi wa 8, Ijumaa ya wiki hii, pale Makumbusho ya Taifa Posta.
Okay. Ndio. Poster.
Na tunafanya pale ndani ya auditorium, theater room proper kwa ajili ya sanaa ya maonyesho ya jukwaani.
Yeah. Mm. Okay.
Na kiingilio ni 30,000 tu kwa mtu yeyote atakayetaka kuja.
Theater. Hakika. Aya, bwana tuambie bana mida nini na vitu kama hivyo.
Show milango itafunguliwa saa 1:30.
Ndio.
Saa 2 kamili show inaanza.
Mhm. Umeongozana na yeah.
Sasa hawa unajua wako kama 24, lakini nimeomba waje kama 4 tu. Kwa hiyo kuna mama yangu hapa
Ah, okay. Ah, naye pia ataperform?
ana perform.
Wow, yeah.
Na mama hapa ana miaka 60 plus.
Wow.
Hatimaye mshindani wa Mawigi huyu sasa.
Mama Shubi. Ya, wewe sasa. Wewe sasa umeona?
Yeah.
Hasa uzuri wake pia muhaya.
Wow, hongera sana mama.
Mama Mawigi ajipange bwana.
Hongera sana mama.
Mama karibu sana.
Asante sana.
Ndio, umejipangaje kuelekea siku hiyo ya Ijumaa?
Niko vizuri.
Yeah.
Kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata ndani ya miaka 3.
Ndio.
Wow.
Si mchezo. Niko vizuri.
Ah, Kisoli ulikuwa umeweka watu benchi miaka 3 na wapika.
No, mtu ambaye amekaa muda mrefu ni miaka minne, miaka minne.
Yeah. Okay. Yeah. Kwa product ndo zinaanza sasa
Miaka minne. Yaani sababu mtu unajua mtu anataka kutafuta, anataka kuchekesha.
Yeah. Yeah.
Naambia njoo.
Njoo.
Tunaanza sasa kidogo kidogo.
Kaa hapa. Mchakato.
Unajua kama jeshini unamtoa uraia.
Yeah.
Unaambia usiwe na wengi.
Vumilia mchakato.
Vumilia mchakato.
Master ni aje?
Bana mama,
Muda pia upupu bwana.
sasa lazima tuambie
Ndio.
kitu ambacho utaenda kukifanya siku ya Ijumaa. Watu wategemee kitu gani? Na ndio mara ya kwanza bila shaka wanakuja na kuona kwenye hiyo platform.
Wategemee kitu kikubwa kwa sababu umri nao unamata.
Ndio.
Ujue nimeshaona mambo mengi.
Ndio.
Ndani ya miaka 60 ni vitu vingi sana. Si unasikia mnasema hao wasanii ambao wanaenda kupiga mziki Marekani?
Sahihi.
Mm.
Marekani yote nimeizunguka.
Wewe.
Kwa hiyo nina kitu.
Bukoba sasa hiyo.
Umeona sasa? Niwaambieni, mmeona kazi yake.
Ndio uhaya umeanza sasa.
Sawa sawa.
Uhaya umeanza.
Kwa hiyo Tanzania nzima nimeizunguka.
Wewe.
Okay.
Umri unamata, wategemee kitu kikubwa mno.
Wewe. Mm.
Kwa sababu mimi ni Muhaya first of all, na nimesoma.
Mhm. Ndio. Wewe.
Ndio.
Sio kwamba nafanya ki shamba shamba hiyo comedy.
Mhm. Wewe.
Na halafu pia mimi nina watoto wenye ma PhD.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana hata huko mtandaoni ukitafuta
Hauna watoto wachekeshaji wewe.
hapana, hapana.
Yeah.
Wenyewe ni watu wa maelimu, masomo tu. Lakini namsalimia sana na ananijua.
Tuma salamu kwa Mama Wigi.
Baada ya kutoa ile content ya PhD, alinitafuta, mama nakupongeza sana mdogo wangu, naona tutafika mbali.
Yeah.
Tushirikiane. Nikamwambia sawa.
Asante sana, Wahaya wameamua. Brother vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari?
Fresh.
Bado unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezroni.
Ezroni.
Ezroni Daudi Buguhi.
Ndio.
Majina yangu halisi kabisa.
Bana, nafasi unaipata hii.
Yeah.
Una kipi cha kuzungumza na Watanzania, lakini vile vile Kisoli anaenda kukupeleka duniani kwa mara ya kwanza.
Kwanza nipenda kumshukuru kiongozi wetu kwa sababu haikuwa sio jambo rahisi kuandaa show kubwa ya watu ambao hawajulikani na mkawaita watu wakaja. Nafikiri haijawahi kutokea hata kwenye muziki, sijawahi kuona kwamba unaandaa show kubwa alafu kwa wasanii hawajulikani alafu unaweka kiingilio na watu wakapokea. Kwa hiyo tunampongeza. Kingine tu watu wategemee kwamba watakuja kupata kitu kizuri kwa sababu watu tumetrainiwa. Kwa mfano mimi nimekaa miaka 2, ina maana material tunao ni mengi. Tumevumilia kwa muda huo wote, tulikuwa tunajifunza, sasa hivi tumeiva, tumefikia sasa wakati wa kuperform. Kwa hiyo kila mtu anaitaka stage kwa nguvu kabisa.
Ni muda wa kwenda kupakuliwa sasa.
Unajua anaimba huyo?
Huyu pia ni msanii eh?
Nimekaa sana.
Anaimba mbaya kabisa.
Ah. Sawa sawa. Bana tuna wengine hapa tuwapishe.
Binti Katunzi.
Anaitwa binti Katunzi.
Katunzi. Une Muhaya. Ne Haya mmegundua nini?
Ule Muhaya. Binti Katunzi.
Na brother hapa anaitwa Okechi.
Okechi. Sawa sawa. Binti Katunzi, mambo vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Uko poa kabisa.
Confidence iko asilimia ya juu kabisa siku hiyo?
Asilimia ni 100% kwa sababu ni muda mrefu na nimepita sana kwenye comedy club.
Ndio.
Kwa hiyo comedy club inasaidia sana kuongeza confidence na mambo mengine mengi.
Wow.
Wewe umekaa kwa muda gani?
Mi ndo kati ya comedian ambao wamekaa muda mfupi sana kwa sababu nimeanza sijui mwezi wa 3 mwaka huu.
Ah, umeanza mwezi wa 3 eh? Sawa sawa. Una Watanzania wanakusikiza sasa hivi Tanzania nzima. Zungumza nao waje Ijumaa.
Karibuni sana na mi naamini tawafurahisha kwa sababu tumejipanga vizuri. Kikubwa kabisa hatutaki kumwangusha bosi kwa sababu amewaaminisha kwamba ametutrain, kwa hiyo inabidi tuwaonyeshe kwamba tumejifunza na tuna vitu vizuri.
Safi.
Kwa hiyo karibuni sana.
Hakika. Yeah. Okechi. Vipi brother?
Mimi ndo Masai. Kwa hiyo
Mbona simu hakuna?
najua bosi alisema kuwa smart. Nikajua labda sio shuka ya Kimasai. Kwa hiyo nimevaa suruali na hii nguo japo nimebanwa. Najua sisi ukiwa umevaa nguo ya Kimasai unakuwa free. Upepo unakuja unaondoka. Sasa hapo nasikia inafukuta.
Okechi Masai hiyo.
Umeona? Umeona combination hiyo?
Combination hizo.
Sawa sawa.
Yeah. Haya. Bana, tuna kwanza hongereni sana kwa kuvumilia mchakato kiukweli.
Kweli.
Watu na miaka mitatu mingapi, hongereni kwa kuvumilia mchakato na matunda hayo yanakwenda kuonekana siku hiyo ya tarehe 7. Kesho kutwa tu hapo.
Ambayo itakuwa Ijumaa.
Ijumaa.
Alafu ni posta, makumbusho ya taifa posta, wasije watu stendi jamani.
Hakuna VIP sio nini, naona bei ni moja tu.
Ni bei kwa sababu pale ni theater room, kwa hiyo kila mmoja ana access ya stage sawa. Yaani kila mtu aliyepo pale ndani anaona stage kwa namna moja.
Yeah.
Kwa hiyo imekaa kinyamwezi sana.
Hawatakuwa na comedian wengine wakubwa kusindikizia.
Wapo.
By surprise, sio?
Itakuwa surprise. Na nimefanya kwa sababu moja tu. Nataka watu waje kuwaona hawa wapya. Wasije kwa sababu kuna fulani namtaka.
Yeah, kweli.
Nataka waje kusikiliza hizi sauti mpya.
Kweli, hata kwenye cover umeweka wao.
Wao tu,
Steering mwenyewe umekaa mbele.
Mimi nimekaa mbele mbele jamani, mimi nawafahamu hawa.
Game changer umekaa mbele.
Mchezo umekaa waachie wenyewe bwana.
Kisoli tumalizie mzee wangu kwa maneno mafupi, tuendelee na mitikasi.
Mimi kwanza cha kwanza nitawacheni tiketi zenu nyinyi.
Kwa heshima.
Sawa.
Yeah.
Nataka mje Kwa heshima muangalie, mkirudi kama watazingua mje mseme.
kwa heshima. Sawa.
Wakifanya vizuri mje mseme.
Tuseme. Sawa sawa.
Bwana Game Changer, sisi tumekuelewa.
Bwana, ilikuwa ni nzuri sana. MC Kisoli alipita
Nashukuru sana.
Asante sana.
hapa. Comedy Hub Class 2026 itafanyika pale Posta, kiingilio ni shilingi 30,000, makumbusho ya taifa pale. Wai mapema tiketi ili kila kitu kiendelee kwenda sawa. Nikukumbushe tu tarehe 7 mwezi wa 8, kesho kutwa tu hapo ni Ijumaa, kiingilio 30,000 na kila kitu kitaendelea kwenda sawa. Bwana, nilikwambia kwamba Nilikwambia kwamba Black Ninja naye pia yuko hapa. Ehe, naye tuko hapa, naye ana mastori mengi sana tumekuja kupiga hapa ndugu yangu. Bwana Ninja, inakuwaje?
Bwana babu kubwa.
Tuko vizuri.
Mimi nafurahi maki ndo mara yangu ya kwanza huku juu huku juu huku jaje huku.
We!
Labda ilikuwa ni kule.
Ah, kweli.